Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa yetu ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa viumbe ambao bado hajabahatika kupata hii neema ya Uislamu. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Mi naitwa Jonathan Kamandi.
Jonathan Kamandi. Asante sana. Hivi wewe dini gani hivi?
Mi hapana, nilikuwa Kristo nikaacha kwenda kanisa.
So ulikuwa Mkristo ukaacha kwenda kanisa, ulipoona kule ni balaa ukahama. Sasa uko katikati.
Niko katikati.
Wekelea swali yako kwa meza tulisikie.
Nataka kuuliza hii maneno ya sadaka kwa kanisa. Nyinyi mnakuanga na nini wakati wa kutoa sadaka, na sadaka mkitoa inaendanga wapi?
Waislamu kutoa sadaka wanatoa tena kwa wingi sana, kwa sababu ni jambo ambalo pia tumehusiwa mpaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumehusiwa kutoa sadaka kwa sababu sadaka inatibu maradhi. Naambiwa tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. So sadaka ni jambo ambalo limehusiwa kila Muislamu kutoa sadaka. Ila sasa tukitoa sadaka kuna watu maalumu ambao wamelengwa kuchukua hizo sadaka. Na tena tukitoa sadaka, kwa mfano mtu ametoa shilingi moja, malipo yake tunaambiwa itakuwa namna gani? 661 161 Qur'ani. Tuanze hapo alafu tukuje sasa sadaka huwa tunawapa watu wa aina gani ambao wanaruhusiwa kuchukua sadaka. Yaani mambo yako wazi eh? Ni kusikiza tu. Ukitoa tu kidogo tu, hebu sikia malipo yake. Mwenyezi Mungu anatuambia malipo yake yako vipi? 6 160 na 160 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu.
6 160. Mpe kaka akushikia hapo ehe. 160 na umuonyeshe ndio aone na macho yake, unajua? Ehe.
Ndio hapa.
160.
Afanye kitendo kizuri
Afanyie kitendo kizuri. Kwa mfano kama hizo kutoa sadaka ni kitendo kizuri. Ehe.
atalipwa mfano wake mara 10,
Yaani wewe ukitoa kama ni sadaka utoe tu shilingi moja unalipwa mara 10. Yaani kitendo kimoja kizuri unalipwa mara 10. Malizia.
na afanye kitendo kibaya
Na afanyaye kitendo kibaya,
hatalipwa ila sawa nacho tu basi.
unaona uzuri wa Uislamu, unapofanya kitendo kibaya hakipigwi times. Unanielewa? Ukifanya kitendo kibaya unaandikiwa hiyo hiyo kitendo kibaya, na ukitubu unaondolewa hiyo kitendo. Lakini ukifanya kitendo kizuri unapigiwa times 10, mara 10. Kitu kimoja unapigiwa mara 10. Unaona uzuri wa Uislamu? Yaani Muislamu ni yule ambaye hataki kuenda peponi ndio hataingia peponi. Kwa sababu wewe ukifanya jambo moja tu nzuri unafanywa mara 10. Ukifanya jambo mbaya inaandikwa ni moja tu peke yake. Sasa sisi tunatoa sadaka, ila tunahusiwa sadaka tuwape watu wa aina gani? 9:60 Qur'ani, muonyeshe pole pole alafu aelewe. Sadaka huwa tuwatoa sana. 9:60.
Inasema sadaka hupewa watu hawa
Tena imeanza na sadaka. Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri
Kitu ya kwanza ni fakiri. Fakiri ni mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Unapata vizuri eh? Nikisema hana mbele wala nyuma ni mtu ambaye hata jioni hajui atakula nini. Maskini ni mtu jioni anajua atakula nini, lakini labda kesho hana kitu ya kula. Na maskini ni mtu labda ana nguo anavaa, lakini ndio hivyo hivyo hali yake ngumu, yani yako chini kidogo, unanielewa eh? Kwanza anayeanziwa ni fakiri, mtu ambaye hata hana mahali ya kulala ni tatizo. Malizia.
na maskini
Na wa pili anayepewa sadaka ni maskini. We maskini unamjua, maskini ni mtu yote ako chini yako. Wewe unaweza kununua jacket, kuna mtu hawezi nunua. Wewe unaweza kutembea na kiatu, kuna mtu hawezi tembea na kiatu kwa sababu hana uwezo wa kununua kiatu. Sasa wewe ukiwa na sadaka yako ni vizuri umpe ule aweze kujisaidia. Unanipata vizuri eh? Malizia.
na wanaozitumikia
Na wanaozitumikia
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
na wale ambao wanatiwa nyoyo zao nguvu katika Uislamu wanapewa sadaka. Watu waliosilimu wanapata madhila kule nyumbani. Ukisilimu kuna watu wengine wanafukuzwa makwao. Unanipata vizuri eh? Kuna mwingine akisilimu labda ako form 2, form 3, akisilimu mzazi anasema hata silipi hiyo shule. So ule anafaa kupewa hiyo sadaka iweze kumlipia hiyo shule. Unapata vizuri eh? Uislamu kila kitu iko wazi. Teremka.
Na katika kuwapa ungwana watumwa
Na katika kuwapa ungwana watumwa, watumwa ni wale slave wale walikuwa na nini, watumwa wale, unawapatia sadaka pia. Malizia.
Na inaendelea kusema na katika kuwasaidia wenye deni.
Na katika kuwasaidia wenye deni, kwa mfano mimi najua wewe unadaiwa, sisemi unadaiwa, lakini huna uwezo wa kulipa ile deni, na labda unadaiwa shilingi 5,000 na mwenye kukudai analeta fujo kila wakati. Anakuja kama ni kwa ploti anasema wewe utanilipa deni yangu. Watu wote wanatoka kwa ploti, aibu inaonekana. Sasa mimi Mungu amenipa uwezo, natoa sadaka yangu namlipa mwenye anayekudai, namwambia usimdai tena, nimekupatia hiyo deni.
Hiyo ni sadaka bana.
Hiyo ni sadaka bado, kumsaidia mtu kwa sababu alikuwa na dhiki, hawezi lipa ile deni, unamlipia deni. Unanipata vizuri eh? Yaani sadaka ni kuwasaidia wale wanyonge katika Uislamu. Sio kama upande wenu nyinyi mnasaidia matajiri katika sadaka. Kwa sababu mi naona watu wengi, kwa mfano wale ambao wanatangaza upande wenu wa dini, wengi unapata wana uwezo. Mtu labda anaishi Lavington, wewe unaishi hapa, tunaishi na wewe hapa Ruben, alafu wewe unachukua 5,000 unampelekea mtu anaishi Runda, wakati maisha yake yako mazuri mle.
Bana bana.
So unaona sasa nyinyi mnafanya opposite, mnachota maji kwa ndoo mnamwaga kwa bahari. Badala mchote kwa bahari imwagwe kwa ndoo. Unapata vizuri eh? So katika Uislamu wale ambao wako nazo ndio wanafaa kuwasaidia wale hawana. Maana yake wewe hapo kwa ploti kuna mtu ako chini yako, huyo ndio unafaa kumsaidia. Labda mama ako hapo kwa ploti, ako na watoto, watoto wake wamefukuzwa shule, mama hana uwezo hata wa kulipa shule, unatoa sadaka yako unawalipia shule, pia inaandikwa katika sadaka.
Hiyo ni sadaka.
Unatoa sadaka yako unawanunulia nguo wale watoto wake. Mama atashukuru Mungu na atakushukuru kwa sababu umemsaidia. Lakini wewe unapoenda kumsaidia tajiri, mtu ambaye ana uwezo, mtu ambaye akaunti yake ina read billions of money, na wewe unampatia 10,000, hiyo kidogo hata aingie, hata hawezi kukushukuru na hata Mungu hawezi kukubariki, kwa sababu wewe ni kama unapelekea wale ambao wako nazo wakati kuna wale ambao hawana.
Namuongezea.
Wewe unaongezea wale ambao wako nazo.
Sasa niko na swali lingine.
Kabla hujaenda swali lingine, sikiza Biblia pia inasemaje? 13:13. Kama sijakosea, kitabu ni cha Luka. Kikosa Luka nifungulie Marko 13:13. Hizo mbili, alafu ndio ulete swali ya pili. So sadaka iko na inaruhusiwa. Na sisi Waislamu tunatoa mpaka kitu inaitwa zaka. Zaka pia inapewa wale maskini kuwatoa katika umaskini. Kwa mfano sisi tuko na mchango tulikuwa tunachangia watu wa kusilimu wapate cherehani. Napata vizuri eh? Kwa sababu mtu akisilimu na amesomea ile cherehani, akipata ile cherehani itamsaidia katika kuendeza maisha yake, hata kuwa ombaomba. Unaona, Uislamu unakataza ile ombaomba. Afadhali umsaidie mtu ajidumu, ajimudu kimaisha, ajisukume mwenyewe.
Ajisukume mwenyewe.
Unanielewa eh? Kuliko kila siku anakuja unampa 200, kesho anakuja unampa 200. Hiyo sio kumsaidia. We mpe kitu mzuri aende anzishe kabiashara kake, naye kesho asaidie mwingine. Pata vizuri eh? 13:13 nifungulie kitabu cha Luka kwanza.
13:13 Luka inasema akaweka mikono yake juu,
13:13 Marko. Marko 13:13. Tumfunze kidogo hapo.
nanyi mtakuwa mkichukiwa.
13:13.
Marko au ni Yohana 13:13.
13. Sawa, achana hiyo basi. 12:7 tu. 12:7. Kitabu cha Mathayo.
Sio Mathayo mtakatifu.
12:7.
12:7 kwenye kuandika
Inanitoka itakuja tu.
inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehma wala si sadaka.
Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Na cha ajabu manabii hawakuwa wanakula sadaka. Manabii hawakuwa wanakula sadaka. Manabii walikuwa wanakula kitu inaitwa zawadi.
Zawadi.
Hawakuwa wanakula sadaka kwa sababu walijua hizi sadaka hususan zinaambiwa zipatiwe maskini, na umeona zimepatiana orodha ambao wale wanafaa kupokea sadaka.
Watu wanane.
Hao watu wanatembea na magari.
Sasa mtu anayetembea na V8 na wewe huna hata baiskeli, kati yako na yeye nani anafaa kusaidia mwenzake?
Si wewe ndo unafaa usaidiwe, wewe ndo una bana.
Si ndio hiyo sasa. Sasa wewe unaenda umsaidie wakati hiyo V8 inatoka 15 million. Sasa hata nyinyi mahesabu ingine fikirieni tu, ni mambo ya kufikiria. Hii hata sio mambo ya nini bana, ni ya kufikiria tu. Unaona eh? Siwe sasa, na ndio unaona nyinyi mkaifanya kama ni makanisa mkayafanya ndio biashara sasa. Naona sasa mtu anafungua yake na bibi yake wanafanya hiyo biashara kwa sababu wanaona hiyo biashara inaingiza haraka, alafu hata serikali hawakuwa wanachukua kodi. Unapata vizuri eh? So anaona ni biashara ina trend haraka. Anapata vizuri, lakini sadaka Mungu kuziweka zile sadaka zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wale wanyonge. Ni mtihani kwa wale ambao wako nazo kuwasaidia wanyonge au wenye hawana.
Wenye hawana.
Lakini sio mtu mwenye ako nazo. Hapana, mtu ako nazo hafai kusaidia. Yeye ndiye anafaa kusaidiana. Lakini nyinyi mnafanya opposite. Lakini sio kupenda kwenu, nyinyi ni innocent inheritor. Naambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Na ndio ukasikia mmoja pale amesema msitoe 500, yeye anataka elfu elfu moja moja. Hiyo 500 anayokataa hapa kwa kijiji, hiyo 500 unaweza kula hata wiki mbili, si ni kweli?
Kweli.
Yeye anasema usitoe 500 kwa sababu yeye ameshiba.
Toa 500.
Sasa nyinyi mnamuongezea wakati ameshiba.
Anamtapikia sasa.
Sasa anawatapikia. Na ibara vizuri, wapatie wale wanyonge.
Sasa niulize hivi. Hii maneno ya Ukristo na Uislamu ilianzianga wapi? Utofauti ni nini?
Utofauti wa Ukristo na Uislamu ni kwamba Uislamu ni dini aliyoleta Mwenyezi Mungu ambao amewapatia wanadamu wao Waislamu, lakini Ukristo haijajulikana mpaka leo nani kauleta. Hujapatikana mwenye kuleta haswa, haijulikani kabisa. Mmoja anaonekana kama ni kigogo katika kuleta Ukristo ni kijana anaitwa Paulo, alikuwa ni daktari, lakini hao wengine haijulikani namna ilikuja kuja mpaka ikawafikia nyinyi. Uislamu, sikiza 10:19 Qur'ani, Suratu Yunus.
10:19. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa wakati wa Nabii Adam alayhi salam.
ila kundi moja,
Ile walikuwa ni kundi moja,
wote wanafuata dini ya haki.
wote walikuwa wanafuata dini ya haki wakati wa Nabii Adam. Dini ya haki walikuwa wanafuata. Hiyo dini ya haki gani? 3:19 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Unasikia, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na sisi hatukukaa chini tukaitwa Waislamu na maulama wetu, yani wale wasomi wetu wakakaa chini wakasema wacha tuite hawa watu Waislamu. Hapana, aliyetuita Waislamu nani? Qur'ani 22:78 Qur'ani. Sio sisi tulikaa chini tukajiita Waislamu tukasema ati tuna movement yetu tutajiita Waislamu. Hapana, kuna yule aliyetuita Waislamu. Nani huyo aliyetuita Waislamu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni mu umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Kumbe aliyetuita sisi Waislamu ni Mwenyezi Mungu, sio sisi tuliojiita. Ni Mungu ndiye alituita Waislamu. Tena aliyetupendelea Uislamu uwe dini yetu ni Mungu, sio sisi. Na kuwa Muislamu ni kuchaguliwa na Mungu. Qur'ani 5:3. Mungu ndiye ametupendelea tuwe Waislamu. Yaani ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipangilia kisha akawapatia wanadamu waifuate. 5:3 leo hii.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Muonyeshe aone na macho yake.
Hapa leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope, bali niogopeni mimi.
Asante.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, na ndio unaona we are proud to be Muslim. Tunafurahia kuwa Waislamu kwa sababu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Tena Mungu anasema yeye ndiye ametupambia Uislamu 2:138. Yaani raha tupu. Sikiza habari 2:138.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza Uislamu sio binadamu amepamba, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sikiza habari.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Angalia, yani na nyinyi muwe Waislamu bana, kwa sababu usipokuwa Muislamu utaenda motoni, hakuna njia ingine. Tena motoni, mkiingia motoni mtalaumu lau mungekuwaje. 15:2 Qur'ani. Yaani usipokuwa Muislamu motoni unaenda. Kuwa Muislamu, unajua kuna watu wanasema dini haipeleki mtu mahali, ati vitendo ndio inapeleka.
Utakuwa na vitendo vizuri lakini hauna dini, unaenda motoni. Kwa sababu hizo vitendo vizuri bila kuzifanya katika dini hauwezi kupata thawabu. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa analisha watu wa Mombasa, anawalisha chakula sana, alafu kaja kafa. Na nadhani unamjua vizuri, sijui alikuwa katika hii wanaita ni Karasinga hii.
Nini?
Mwisho Baniani, mwisho amepigwa kiberiti kachomwa, kwa sababu dini yao unachomwa, unaanza kuchomwa hapa duniani. Yaani unaanza kufanya mazoezi ndio uko mbinguni, ndio hivyo kachomwa. Yaani ameanza adhabu hapa. Na lau angekuwa Muislamu angepata thawabu nyingi sana, kwa sababu kuwalisha watu ni sadaka kubwa sana. Kuwalisha watu chakula ni sadaka kubwa sana. Lau angekuwa Muislamu basi angepata thawabu nyingi sana. 15:2 Qur'an. Kama wewe hutakuwa Muislamu utakuwa wapi?
Bila kupingwa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni
Wale waliokufuru, sikiza, watakuwa motoni. Tena wanatamani wakiwa motoni,
lau wangalikuwa Waislamu.
watakuwa wanatamani motoni, lau tungelikuwa Waislamu. Leo tunawaambia mnatudharau na mnaona hawa kina Salim watu njaa wanatuambia hivi, lakini ikifika siku ya Kiyama, wakati macho yanafunguliwa vizuri, unaona huu ndio moto wa Jahannam, unaingizwa motoni. Tena Allah anakuuliza, je, hakukupitieni muonyaji wowote? Hakuna mtu alikuja akawaonya akawaambia kuna siku ya adhabu? Tena Mungu hadanganyi, anawalipa. Huko motoni ndio utasema lau tungelikuwa Waislamu, lau tu tungelikuwa Waislamu, tutamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kwa sababu unaambiwa uzito wa hiyo kilima cha la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ikiwekwa katika uzito wa mbingu saba na ardhi saba, basi inapita hiyo kilima. Ni wepesi sana kukitamka, lakini uzito wake ni uzito kuliko mbingu saba na ardhi saba. Hiyo kilima kutamka peke yake. Alafu tena ukafuatanisha na vitendo vizuri. Ukifanya kitendo kimoja unalipwa mara 10. Ukifanya dhambi inaandikwa mara moja. Na ukitubu unasamehewa hiyo dhambi. Yaani nyinyi mmewekewa pepo namna hivi hamtaki, lakini siku ambayo roho inang'olewa unaona moto, unauliza Mungu nirudishe duniani, unaambiwa there is no time after time. Ulikuwa umepewa muda na muda wako umeishi. Alafu hii dunia tunaishi kwa muda mdogo. We angalia babu yako ako wapi, babu yako wa babu yako ako wapi? Kama babu yako yuko asaondoka, na wewe itafika muda utaondoka. Hii dunia tunaondoka, hatuishi.
Si ya kudumu.
Kweli kweli. Sasa hao Wakristo walitoka wapi?
Sasa Ukristo, Wakristo walitoka wapi? Qur'ani 5:14. Ni watu walikaa chini tu wakajiita, sio watu ambao Mungu aliwanini. Sikiza habari 5:14 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Hawa ni watu waliojiita Wakristo. Yaani watu walikaa chini katika movement yao wakasema wao ni Wakristo. Tena Mungu anasemaje? Malizia.
Tulichukua ahadi kwao,
Mungu hadhurumu nafsi. Mungu anasema alichukua ahadi kwa hao watu waliojiita Wakristo. Sikiza shida yao ni gani?
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Shida yao ni kuacha yale Mungu anayowaamrisha, wakaacha, wakafuata ya kwao.
Kama nini sasa?
Kila kitu unafuata kama dini unafuata ya kwako. Mungu hajakuamrisha uwe Mkristo. Hakuna mahali Mungu amekuamrisha uwe Mkristo. Mungu ameamrisha watu wawe Waislamu. Wewe ukatafuta yako. Wewe uko na kitu unaita Krismasi, haiko. Unaenda kuabudu kanisani, hakuna nabii yoyote alienda kuabudu kanisani.
Anasema usujudu unapinga.
Mungu anakuambia upeleke uso wako chini umwabudu, unyenyekee. Wewe unakataa, unasema uso wako ni bora, lakini uso utapelekwa chini ya mchanga, utaoza. Hata uwe mbora namna gani, utaingia kwa mchanga hapa na utaoza. Kila binadamu anaoza. Ukiwekwa kwa mchanga ndio hivyo, unaozea pale. Sasa hii
Mbona mnatoa viatu mkiingia kwa mosque?
mbona tunatoa viatu tukiingia kwa mosque? 20:12 Qur'ani, anza 11.
20.
11 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi alipofika kaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiyo Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Ewe Musa, mimi ndio Mola wako. Wakati tunaelezwa katika Qur'ani, wakati Nabii Musa alayhi salamu alipoenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, aliamrishwa atoe viatu vyake. Na sisi Waislamu tunawaamini manabii wote. So hii ni sunna, lazima unatoa viatu wakati unamzungumzia Mola wako. Ni heshima.
Unaona, ni kitendo cha heshima ukimzungumzia Mola wako.
Na msikitini ni sehemu takatifu.
Na msikitini ni sehemu takatifu. Tena msikitini ni nyumba ya nani? 72:18. Hivi wewe saa hii ukiitwa na rais wa Kenya, uambiwa anakuita kwake, ukifika tu hapo kwa mlango ya kwake, kama anaishi Karen ama wapi, utatoa viatu haraka haraka kwa sababu hutaki kukanyaga kapeti ya rais bana. Kwa sababu rais bana kusafi kule.
Hata kitandani bwana.
Sasa hata kitandani unatoa, lakini je, ukiingia nyumba ya Mungu mbona uko na madharau? Mbona unamdharau Mungu aliyeumba mbingu na ardhi? Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. So wakati unaingia kwa nyumba ya Mungu ndio unatoa viatu kwa heshima ya kumheshimu na ile nyumba unaoingia namna ilivyo. Lazima uingie ukiwa msafi mwili wa nje na mwili wa ndani. Sio ukuwe kama wale wanasemanga funga macho tuombe. Bwana haangalii mavazi yako, anaangalia roho yako. Vaa utakavyovaa, Mungu anaangalia roho yako. Yaani anakudanganya hata ukija uchi ati Mungu hakuna Mungu anaabudiwa ukiwa uchi. Mungu anaambia watu wavae vizuri hata wakati wanaenda katika sala. Mchukue mavazi mazuri, sio mnaenda ukiwa uchi kuabudu Mungu. Mungu anaabudiwa kwa ustaarabu aliyoweka yeye mwenyewe.
Na wanawake wanaingianga mosque.
Wanawake wanaingia msikiti vizuri sana, 19 16 Qur'ani. Ndio huyo mwanamke alikuwa ameingia msikitini. Wanawake wanaingia msikitini vizuri sana, lakini ni bora wanawake kuswalia kwa manyumba yao. Uislamu unakubalia wanawake kuswalia kwa nyumba, wanapata thawabu kabisa. Unanipata vizuri? Lakini mwanaume kuswalia kwa nyumba hapati thawabu kama atakavyosalia kwa msikiti, kwa sababu mwanamke ana kazi nyingi mle. Mwanamke ananyonyesha, mwanamke anafanya shughuli shughuli pale nyumbani, unaona. So akiswalia kwa nyumba anapata thawabu, na akienda bado kwa msikiti ijakatazwa. Unapata vizuri eh? Sikiza, mmoja aliingia kwa msikiti 19 16 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ya udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
Namtaje Maryam kitabuni humu.
Unamsikia Mariam? Mariam ni mwanamke ama mwanaume?
Mwanamke.
Aya, sikiza sasa huyo mwanamke.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande mashariki wa msikiti,
Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, akafanyaje?
na akaweka pazia kujikinga nao.
Alipoingia msikitini akaweka pasia kujikinga nao. Kujikinga nao kina nani? Ni kujikinga na wanaume. Unapoingia kwa msikiti, kama huo msikiti hujajengwa ukagawanywa na mawe, tunawekanga pasia, curtain. Upande ya wanawake ndio hii. So mwanamke akija mbele anavuruta ile curtain. Unanipata vizuri? Wanawake wanakuwa pande hii, wanaume pande hii. Lakini wanaume ndio wanakuwa wanaongoza katika maswala ya ibada, kwa sababu Mungu ndo aliweka hiyo majukumu. Unanipata vizuri eh?
Na mbona mmoja wenu akikufa leo anazikwa tu leo?
Mmoja wetu akifa anazikwa leo ni kulingana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwili unapokufa binadamu yoyote anaanza kuoza, na zile wadudu unaona zinawakula mwili binadamu ziko katika mwili wako hata saa hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni vyenye saa hii hazijakuwa activated, ziko dormant.
Ziko doma.
Ukikufa tu Mungu anaziamsha, nazo zinaanza kupata riziki yao. Ndio unaona mtu anaoza. Si ati unakuliwa ati ziko huko kwa mchanga, hapana. Haziko kwa mchanga, usiwahi danganywe na mtu, labda mtu hata hajapitia pitia masomo kawaida. Haziko kwa mchanga, ziko kwa mwili wako. Na ndio unaona ukienda mochari wanakuweka kwa barafu kujaribu kuzitia baridi ziweze zikose kukukula. Na ndio unaona ukitoa mwili tu kwa mochari uweke tu pigwe na kajua kidogo, hata mwezi simama hapo. Ndio unaona mnabeba marashi mingi, mnapuliza kwa sababu hizi zitajaa pale. Nabana vizuri, kwa sababu bado hata ukiwa kule kwa barafu bado ulikuwa unaoza, kwa sababu zile wadudu zilikuwa zinakukula, isipokuwa zikuwa zinakukula kwa kasi namna zinavyotakana, kwa sababu umetiwa baridi na inaongezwa baridi sana. Bado vizuri. So mwili ukifa hauna kazi ingine, umebaki hapa duniani isipokuwa ni kustiriwa, uende uzikwe. Na ndio unaona mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anaenda anazikwa. Kukiwa na dharura, kwa mfano labda Muislamu amepigwa risasi ama imetokea accident na wamekufa wakapelekwa mochari. So watu wa mochari wanajua kama ni Muislamu, hata polisi wanajua, lazima waandike zile barua haraka haraka. Kama amekufa leo, by kesho tuwe tusachukua mwili. Unaona, tunaenda tunazika. Na uzuri wa Waislamu, mtu hata akifa, hata kama hana uwezo, kama kutakuwa na hiyo bili imebaki hapo hospitali, wale Waislamu watasikia hiyo habari, ni wajibu wao kutoa waweze kumzika, kwa sababu wakimwacha pale watapata dhambi. Ni wajibu wao kumstiri Muislamu ndugu yao.
Kumzika kwa sababu ni haki yao kumzika. Unapata vizuri eh? Ndio unaona akifa akijulikana tu Muislamu haraka haraka tunaenda pale mochari tunachukua tunaenda tunazika. Polisi wanajua, wale watu wa mochari wanajua. Wakijua Muislamu huyu wanajua huyu ni haraka haraka muharakishe aondolewe aende azikwe. Lakini nyinyi mnaweka mwili kuanzia Januari, unaona mwingine anazikwa mwezi wa pili. Ati kuchangisha 1500, alafu mnapochangisha bado mnakula hiyo pesa yote mnamaliza. Kwa sababu wewe unaweza enda pale kwa matanga. Mimi naona matanga ingine si niko huku kijiji. Mtu anaenda kwa matanga anatoa ka 50 lakini anakunywa chai na anakunywa mkate na anakula mkate na anaitisha ugali na matumbo.
Na ugali atasubiri huko kwa ugali.
Na alitoa ka 50. Maana yake anapeleka hasara ile boma. So hakuna faida. So mtu akifa anafaa kuzikwa. 5:5 Matendo ya Mitume, sikia hata Biblia inasema. Hii mambo mnaweka mwili mnajiwekea gharama nyingi. Na hii mambo ya kuzika mwili na sanduku, kuzika mwili na suti na saa. Mwingine niliona ati anazika na simu na anamwekea baba mbao na chaja.
Na simu na chaja mpaka chaja.
Kwani huko kwa shimo kuna stima unaenda kuchaja?
Hatari sana.
Wacheni hii mchezo. Hii ni mchezo. Sasa wewe unavalisha maiti suti wakati ako hai hajaivaa suti, si umletee wakati ako hai. Sikiza, watu wakifa walikuwa wanazikwa na nini? Biblia inasema 5:5 Matendo.
Antasoma kama ilivyoandikwa. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Kwa mfano kule kwetu niliona jamaa wengine wana mambo yao. Ati mama yao alikuwa meno imetoka. Sasa mama yao akawa anawaambia mniweke meno niweze kula githeri kwa sababu watu huko wanapenda githeri. Sasa wao wanafanya delay hawamweki. Wakati alifariki wakasema ati hii wanahitaji ati ni maneno aliyotamka tusipomfanyia ati tatukula.
Atatufuata.
Sasa wakachukua maiti wakaenda wakaweka meno. Sasa nilishangaa wanaweka meno aende akakule mchwa ama akawafanye nini?
Sasa hatari.
Si wangemweka wakati ako hai basi akule kakitheri.
Mambo gani?
Wacheni mchezo bana. Sikiza habari.
Mgharamia wakati uko hai. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Watu wote hata katika Biblia inasema walikuwa wanazikwa na sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe. Hakuna kuzikwa na nguo. Sawa katika Uislamu.
Na wanawake wanakaribia
Wanawake wanakaribia vizuri sana. Kama ni mwanamke amekufa, wanaume wako kando. Wanawake ndio wanamkafini, wanamfunga na sanda. Hatuendi kuenda uchi ya mwanamke. Hata wewe ukifa wanawake hawakuji. Wewe vijana ndio watakukafini, wanakufunga vizuri na sanda, alafu unaenda unazikwa. Wanawake nao ndio hivyo, wanafunga ule mwanamke amekufa vizuri, alafu wanapatia sasa vijana, vijana ndio wanaenda kaburini, kwa sababu pale kaburini kuna kuchimba, kuna kuweka mchanga. Wanawake wako kando, kazi vijana wanamalizia. Yaani utaratibu, hakuna mambo ya hehe wala nini. Alafu wanawake pia wanaambiwa wanakaa kando kwa sababu emotion za wanawake ziko juu sana.
Emotional.
Wanalia, wengine wana faint, wanafanya nini, unaona? Lakini wanaume kidogo wana ile uvumilivu kidogo.
kukausha.
Wewe unajua kidogo kidogo wanaume kidogo wanajaribu, ndio anapata ile nini, lakini kidogo anajikauza kauza. Lakini wanawake watapiga nduru, ataanguka hapo, ana faint, mnakimbiza hospitali, mwingine ana faint. Unaona, sasa unazuia hiyo. Wanakaa kando, wanaume wanamaliza hiyo kazi.
Na Waislamu, si Waislamu mnakunywanga pombe nyinyi?
Asante. 5:90 Qur'an. Ama Waislamu wanakunywa kamtindi, yani pombe. 5:90 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Enyi mliamini, bila shaka ulevi
na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu au kutengenekewa.
Sisi tumekatazwa ulevi. Waislamu hawakunywi. Umekatazwa kabisa ulevi, kwa sababu ulevi, kwanza ulevi ndio unaleta maasia mengi sana. Ulevi ni chanzo cha kuleta maasi zaidi. Unapolewa unaweza lala na mtu yoyote, kwa sababu akili yako itakuwa kidogo, kila mtu unaona ni mpenzi. Habari vizuri eh? Na ndio naona mahali kunauzwa pombe lazima kuletwa bado mpaka wasichana pale.
Na kuwe na nyimbo.
Na tunyimbo tunawekwa pale. Unanipata vizuri? So pombe inaleta maasia. So tumekatazwa pombe. Pombe haina faida katika mwili wako. Wewe kunywa maziwa, kunywa supu, We kunywa vitu vizuri vizuri, mbona unang'ang'ana tu na pombe wewe?
Hata juisi zipo.
Juisi zipo na mwalimu anasema juisi zipo. Kuna mango juice, kuna
Chungwa.
Afya.
We tumia juisi bana, wacha na pombe. Pombe haina chochote inakusaidia katika mwili.
Sasa mtu akitaka kuwa Muislamu anadu nini?
Hapa hapa sema bismi
Bismi lai.
lahi, ndio unakuwa Muislamu hivyo.
Maneno tu.
Ni maneno. Tayari?
Yeah.
Mashaallah, nyanyua kidole hivi. Hii ni kidole ya shahada. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lai rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu rai.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Basi kwa maneno machache usakuwa Muislamu. Hamna mambo ya kukutia katika haya maji ukapata malimuni ya bure.
Mambo elimuni mbona
Ndio hiyo maneno machache. Tena cha ajabu, Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zote ulizozifanya huko nyuma, kwa sababu ulizifanya katika ujahilia, hauko unajua. Sasa wewe kitabu chako kinaanza upya. Allahu Akbar. Ndio uzuri ya Uislamu hivyo. Yale yote uliyofanya huko nyuma yote unaondolewa. Sasa kitabu chako kinaanza upya. Unanipata vizuri eh? Yaani unasilimu hivyo hivyo. Na mimi ndio nilitamka shahada nikasilimu, kwa sababu zamani nilikuwa Roman Catholic, tena nilikuwa nasomea shule ya St. Anne, alafu nilikuwa chini ya missionary ya St. Anne Catholic Church. Unajua ukisikia St. Anne yani ni mtakatifu Anne. Wakati binadamu wanaita binadamu watakatifu, unaona eh? Kuna St. Joseph, yani mtakatifu Yosefu. Ni makosa. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri mazuri. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Peter nikaangalia nikaona maana yake jiwe. Na jiwe ukiliambia kitu alisikii. Nikamsamehe yule aliyenipa hiyo jina, nikachukua Salim. Salim maana yake mja aliyejisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Unanipata? Sasa kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Muhammad, jina la nabii. Kuna Isa. Sisi tunampenda Yesu mpaka tunachukua jina lake. Unasikia mtoto anaitwa Isa. Kuna Yahya. Yahya ndo nyinyi huanga mnambadilisha, mnamuita sijui Yohana.
Yohana Mbatizaji, Yohana.
Unaona? Mnamuita Yahya ndio original name yake. Kuna Zakaria, kuna Yusuf, kuna Yunus. Unaona? Manabii wengi, kuna Suleiman, kuna Daud. Unaona?
Abdalla. Abdalla.
Abdallah, mashallah. Mashallah.
Oh, mashallah.
Abdullahi, mashallah. Karibu sana, mashallah. Karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Alafu umefanya vizuri kwa sababu mwalimu leo kaja.
Sheikh unaona hizo habari
Mwalimu ndio huyu Sheikh Abdurrahmani ndio anawafundisha. Alafu tarehe 1 bado tuko na graduation ya wale watu waliosilimu. Alafu nyinyi bado mtaendelea kusoma. Huyu Sheikh Abdurrahmani anafanya kazi kubwa sana hapa Mosque ya Ruben. Pata vizuri eh? So wewe ukisilimu usiwe na wasiwasi, masomo utayapata. Alhamdulillah, wanatufanyia sana wepesi. Pata vizuri eh? Manake zamani watu wanasilimu, mtu anapotea potea hivyo. Ukimuuliza mimi ni Muislamu, hebu soma Suratul Fatiha, sijui inasomwaje, hajui.
Hawezi.
Unaona? Waislamu wanaswali sala ngapi? Anakuambia nadhani ni 7 6, hana habari. Lakini leo ukisilimu unaenda madrasa pale tena ya watu wazima, unafunzwa vizuri. Kama upati time unakuja Saturday na Sunday. Unaona? Manake wanafundishana jioni. Pata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Naenda pia ukimsalimia mwalimu hapa na umsalimie huyu kijana ule ako huko mwisho anaitwa Ali. Kijana mdogo ule pia umsalimie.
Kijana mdogo sana huyo.
Karibu brother. Karibu, nafasi ya kwako. Ni wewe nakusalimia brother.
Siogope Sheikh.
Muislamu eh? Ko.
Yeah.
Tena hakuna ati 500 ya nini?
Registration.
Ya registration hatuna hiyo. Mimi wananiita Salim eh.
Sheikh Ali, niendelee.
I think ni Wycliffe.
Wycliffe.
Sikuwa na maswali mingi.
Leo haukuwa na maswali mengi.
Kuja tu darasa.
Hata hatutaki maswali mengi kwa sababu ukiuliza mengi labda tutaanguka hapa. Nataka hayo machache tu ili ya kueleweka. Una mangapi leo?
Sina swali.
Una swali. Na wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Hebu nipe sababu kwa nini wewe ukachagua kuwa dini ya Ukristo.
Nimesema leo sikuwa na mengi.
Na ndio nikajua huna mengi, ndio nikakuuliza moja ndio nijue.
Sina la kusema. Nimekuja tu nihudhurie mafundisho yenu.
Na ndio nikauliza kidogo na mimi nijifunze leo kutoka kwako, kwa sababu wewe hauna maswali kwetu. Hivi mtoto wako akija akakuuliza mbona wewe uliamua kuwa Mkristo, utampa visababu gani? Na ndio mimi nimekuuliza mbona wewe ulichagua kuwa Mkristo, haukuchagua kuwa dini nyingine tofauti na Ukristo? Hebu nipe sababu mbili uliochagua uwe dini ya Ukristo.
Okay, ni swali nzuri. Na kwa hakika kwa sasa, kwa umri nayo sasa, nimelelewa katika familia ya Kikristo. So ukiwa mdogo unaambiwa tunaomba siku ya Jumapili. Sasa hiyo ndio naweza sema ni upotovu ama kutoelewa. Sasa sina ground inaweza sema ilisababisha niwe Mkristo.
Oh, so hauna ground yoyote isipokuwa ya kufuata wazazi.
Kufuata wazazi.
279 Qur'ani ama 270 Qur'ani.
Wewe ni muungwana sana.
Huu ni muungwana kabisa, na ndio hakuna mtu yoyote anaweza kusimamisha ground ya yeye kuwa Mkristo, kwa sababu mimi pia nilikuwa huko na nilikuwa huko kwa ajili ya wazazi. Nilipojaribu kuuliza uliza maswali nikaona inagonga mwamba. Hata wale viongozi nilipouliza maswali hata wao wenyewe hawajui tena, wanakuambia usiulize ulize maswali. Yo baba Kurinai, wewe una pepo wa maswali, shindwe katika jina la Yesu.
Una pepo. Ndio katika
Oh, pokea. No, badala ya kujibu kwa utaratibu, sikiza. Mbili.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi kazi yetu tunakuambia ufuate yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Mwenyezi Mungu Husema
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
wengi wanasema watafuata yale waliopata nao baba zao. Malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote?
Tulie dakika moja tu.
Anaenda
Maziwa
Maziwa si ndio hiyo?
kufe.
Malizia sasa.
kanahitajika, amepiga kitu kizito leo. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Wanasema tutayafuata yale tuliyokuta nao baba zetu.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu.
Je? Yaani Qur'ani inakuuliza swali, lau babako labda hakuwa anajua, hata yeye alikuwa ni innocent inheritor. Je, utaendelea tu kumfuata ama wewe Mungu amekupa akili?
Kwa sasa ninafahamu kidogo. So sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo. So karibu sana katika Uislamu. So wewe tunakukaribisha wakati wote katika Uislamu. Uislamu ndio dini yako na Uislamu ndio dini ya watu wote. Alafu Uislamu ndio dini peke yake, haibagui rangi yako, haibagui yani namna ulivyo, hakuna. Yani watu wote tunawekwa level moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Aliye bora kuliko mwingine ni yule anayemcha Mungu zaidi. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya. Ama unasilimu saa hii?
Tutaendelea na mafundisho tuhitimu vizuri, alafu uamuzi wa kipekee maana.
Asante. Hakuna tatizo. Ni bora zaidi. Qur'ani 2:256. Na huyo kaka nataka kumsalimia shekhe, huyo kaka huyo. Nataka kumsalimia.
Karibu sana bro. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Unasikia, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu. So nafasi iko ya wewe kudecide. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu.
Asante mwalimu.
Ukidecide ujue hakuna membership ya 500, ni free kuwa Muislamu.
Wala
Sawa? Haya kwa ile. Haya. Tulia hapa, usiende mbali, hapa hapa. Mimi wananiita Salim, wewe?
Naitwa Zakaria.
Zakaria. We! Zakaria Muislamu eh?
jina kubwa hilo, ni Muislamu.
Hapana,
Wewe dini gani?
mimi ni Mkristo.
Oh.
Hai, Zakaria Mkristo. Ajabu ya Rahmani nayo. Hebu wekelea swali yako kwa meza tulisikie kwa leo.
Leo sina swali.
Ala, leo huna swali? Basi kuwa Muislamu, nafasi iko ya kuwa Muislamu, na wakati ndio huu ya kuwa Muislamu.
Na wakati ndio huu. Karibu sana katika Uislamu.
Hakuna membership card ya 500, hakuna sijui nini, yani free for free kuwa Muislamu.
Hiyo inaeleweka tu.
Inaeleweka. Basi kuwa Muislamu, usigoje goje, kwa sababu hatujui kesho itakuwa namna gani.
Kesho ni ya Mwenyezi Mungu.
Kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi unaona tumesimama hapa, hatujui tunaondoka lini. Na unaambiwa yani giza ikiingia alafu ukaona mchana, giza ikiingia usitarajie kuona mchana. Hauwezi jua kama utapata mchana. Kuna watu wanalala wakiwa wazima lakini hawaamki. Na kuna watu wanaona mchana lakini hawaoni usiku. Na habari vizuri. So wakati wote unaweza ondoka. Na siri ambayo Mungu alificha ni siku ambayo mtu ataondoka. Unaweza ona mtu ni mgonjwa ako kwa kitanda, anapewa chakula na mipira, na wewe uko na afya zako unainua vyuma, unainua vyuma, uko sawa, ukadhani huyu atakufa aniache. Wewe ukakufa ukamwacha na akapona na akaendelea kuishi. Na wewe ukafa, wewe ulikuwa uko na afya zako. Kwa sababu Mungu anajua tu limitation ya kila mwanadamu. So karibu sana katika Uislamu, wala hatusitui ati ndio uone unakufa. Kila binadamu ataondoka katika hii ardhi.
Hiyo kawaida hiyo.
Hiyo kawaida ya kila binadamu.
Au unakwama wapi kuingia katika Uislamu?
Unakwama wapi? Kuna obstacle gani hiyo? Nilikuwa nataka tuiondoe hiyo obstacle saa hii. Hiyo ambayo inakukwamisha kuvuka ukuwe Muislamu.
Vizingiti ni vingi.
Alete kimoja basi. Injika kimoja kizingiti cha kuwa Muislamu.
Sio kuingia kwa dini ama nini. Wacha mtu
Wazazi.
Oh, ni sawa muelewa. Anaogopa mke nyumbani labda.
Mke
amka.
Lakini usiogope mke wako, kwa sababu leo ukifariki, sisemi unafariki leo, usiogope.
au demu.
Ukifariki leo atalia labda mwezi mmoja, ataolewa na ataendelea na maisha. Na wewe hata yeye akiondoka utalialia, alafu utachukua mwingine, mtaendelea na maisha. Unaona? So wewe utaulizwa kwa nafsi yako. Wewe nafsi yako ndio utaulizwa. Usiwekewe kizingiti labda na wazazi. Hata mzazi leo wewe ukifa, mzazi hawezi sema hebu ongezeni hii shimo na mimi nilale hapa, nilikuwa nampenda sana huyu mtoto wangu. Nani? Kwanza yeye ndiye anarusha mchanga, anasema mtoto wewe tangulia ndanga. Unaona? Kwa sababu kila mtu anaondoka siku yake. Kwani tuko si wazazi wengi wamezika watoto wao na tunaona na wanaendelea na maisha, na hiyo huzuni inawatoka, wanaendelea tu. Unaona? Kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Ndio unaambiwa kwanza inusuru nafsi yako. Unaambia vizuri, inusuru nafsi yako. Obstacle hauna.
Ziko mingi.
Ziko lakini umeziweka pembeni, eh?
Ziko tu bado.
Ah, sawa.
Kiondoka tutakuwa sawa.
Asante. Hakuna tatizo. Allah akufanyie wepesi uwe Muislamu. Manake mimi naona watu wengi hapo wasaa ukubali Uislamu.
Njoo bro.
Nafasi ndio hiyo.
Lucas Nashon. Lucas Nahashon,
Rukas na Hassan. We. Kweli majina yapo. Ehe, dini gani?
Mkristo.
Asante sana. Ehe, wekelea swali yako kwa meza tulisikie.
Je, Mungu mwenye Waislamu wanaabudu na Mungu mwenye Wakristo wanaabudu ni mmoja?
Asante sana. Mungu ambaye Waislamu wanaabudu na Mungu ambao Wakristo wanaabudu si Mungu mmoja. Lakini Mungu aliyewaumba Waislamu ndiye Mungu aliyewaumba Wakristo na ndiye Mungu aliyewaumba watu wote na ndiye Mungu Waislamu wanayabudu.
Na iweje wanaabudu miungu tofauti?
Wanaabudu miungu tofauti kwa sababu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini Wakristo wanaabudu Mungu ambao wanasema alizaa. So inakuwa tofauti hiyo. Na ndio Qur'an nasemaje? 46 29 48. Tumpe vitu huyu kidogo. Yaani Mungu aliyetuumba sisi zote ndio sisi Waislamu tunayemwabudu, lakini nyinyi mmekataa kumwabudu huyo Mungu, mkaenda kuabudu viungu vingine. Takuonyesha hapa hapa, sio mbali.
29.
29:46 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msibishane na watu walipewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Hey. Asante.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu na Mungu wetu
Hey. Na Mungu wetu ambaye ndio aliyeumba kila kitu.
na Mungu wenu ni mmoja.
Hey. Unasikia, Mungu ni mmoja aliyeumba kila mtu, lakini sasa kuabudu ni tofauti. Suratu Kafirun, muonyeshe kabisa aya ngapi na ntoka. Umeipata? Ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi makafir, siabudu mnachoabudu.
Sikiza, hatuabudu sisi mnachokiabudu. Malizia.
Wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu.
Teremka.
Wala sitaabudu mnachoabudu. Wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu. Nyinyi mna dini yenu, nami nina dini yangu.
So hatuabudu mnachokiabudu kwa sababu nyinyi mliacha kumwabudu Mungu wa ukweli. Warumi 1:20.
1:20.
Mliacha kumwabudu Mungu wa kweli. Lao mungemwabudu Mungu, ingekuwa tunapeleka uso wote chini, tunaabudu tukiwa tunaelekea pande moja, kwa sababu Mungu ameamrisha hiyo. Lakini nyinyi mliacha, mkafanyaje? 1:20 Warumi. Alafu mteremkie polepole asikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa taratibu.
Taratibu.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana.
Asante.
Na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasio na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
Sikiza, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru. Leo ukienda kwa Wakristo wote 100%, mimi nimepanda juzi matatu, amesimama pasta anasema jina la Yesu liinuliwe, Bwana Yesu anafaa kuabudiwa. Maana yake asaa muweka Mungu pembeni. Ndio unaona andiko linasema walipomjua Mungu hawakumwabudu kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru, lakini walifanyaje?
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye giza, yenye ujinga katika giza, wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asio na uharibifu.
Kusikiza, wakaubadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Leo Mkristo anakujanga hapa anasema Yesu ni Mungu aliyekuja kwa sura ya binadamu. Biblia inasema wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Malizia.
Na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambavyo.
na ya ndege, na ya wanyama, Teremka.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, na ndio unapita kwa Wakristo wengi wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Badala waseme anastahili kuabudiwa Mungu, wasaa muondoa Mungu, wamemweka Yesu ambaye ni kiumbe cha Mungu. Malizia.
Waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Waufuate uchafu, Kwa sababu mlibadilisha ukweli ya Mungu kuwa uongo. Hiyo ndio tatizo. Ndio unaona hatuabudu mnachokiabudu sisi, lakini Mungu wetu ndio Mungu wenu, ndio Mungu aliyeumba kila kitu, lakini nyinyi mmekataa kumwabudu Mungu kwa sababu Yesu anasema Mungu anaabudiwa aje? 4:10 Mathayo. Uabudu Mungu unavyotaka. Poleni sana lakini usije ukastuka ukapatwa na hata taka hapa. Pumua kidogo. 4:10, sikiza Yesu anasema Mungu anaabudiwa namna gani?
Inasema kwenye kuandika, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nyinyi mnasema hiyo ni uongo, kuna Mungu watatu. Yesu anasema peke yake.
Nisome John 3:16.
Yohana 3:16.
Inasema 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Na hiyo ndio tofauti ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu hawaamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
Kabisa, kwa sababu Mungu wetu hazai. Ukiona Mungu anazaa, labda akina Jehova Wanyonyi au miungu miungu ndio wanazaa. Mungu ni muumbaji, ndio tunamuita muumbaji, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Sasa huwezi kusema Mungu kazaa. Mungu anaumba, Mungu hana jenda. Anayezaa mwanadamu, na ndio unaona aliyezaa anaitwa Mariam binti Imran, mwanadamu ndio kazaa, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Ndio sisi Waislamu tunasema hiki alichokizaa Mariamu ni kiumbe cha Mungu, Qur'ani 4:171. Hatusemi ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hana watoto, ana viumbe. Kuna tofauti ya viumbe na mtoto. Mtoto ni ule uliyemzaa ndio unamuita mtoto wangu.
Kumaanisha venye Biblia imesema Yeyote amwaminie nani? Yesu atapata.
Haijasema Yesu, imesema mwana. Wale bala haijasema Yesu.
Mwana wa Yesu, sisi kwa sisi tunajua ni Yesu.
O, nyinyi mnajaza ni Yesu.
Yes.
So sijui nani aliwaambia mjaze.
Sio tukujaza.
Kwa hivyo
Biblia imesema mwana wa Yesu ni nani? Mwana wa Mungu ni nani?
Oh.
Sijajua kwa sababu hata kuna mahali Yesu ana mwana, nitakuonyesha saa hii. Utaniambia pia huyo mwana wa Yesu naye atakuwa nani?
Alimzaa lini na yeye?
Sikiza hiyo Yesu sisi tunamhitaji 471.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu,
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu aliyompelekea Maryam.
Sisi Waislamu tunasema ni kiumbe, nyinyi mnasema ni mtoto ya Mungu. Ndio unaona nikakwambia tuabudu Mungu mnayemwabudu. Unapata vizuri eh? Kwa sababu nyinyi mnasajiwekea Mungu wenu ana mtoto, ana hii, ana hii. Wakati hamwezi kusema ana mtoto mkamwacha kuabudu huyu mama ya huyo mtoto, pia naye mnafaa mjumuishe pale. Kwa sababu kama ule mama hangebeba ile mimba nyinyi hamngepata. Sasa ule mama angeafya ile mimba mngepata nini?
Hamngekuwa na Mungu.
Hamngekuwa na Mungu. Poleni lakini eh. Para vizuri. Sisi tunajua ni kiumbe, Mungu anaumba anavyotaka. Unanipata vizuri?
Yeah, nakuelewa.
Na ndio unaona sisi hatuamini ati Mungu ana mtoto. Mungu ana viumbe, ni viumbe vyake vyote. Na ndio unaona viumbe vyote wanateseka, wanapata nini, ndio hivyo, kwa sababu tumeumbwa na kuna lengo, tumeletwa duniani ili tupate kumwabudu Mungu, na Yesu alikuwa akimwabudu Mungu, ndio lengo lake kuletwa duniani. Ila katika Biblia wanaita kila mtu mtoto wa Mungu. Biblia hata wewe, hata mwizi akipata watu wawili wanapigana akawapatanisha, anaambiwa ni mwana wa Mungu. Biblia ilikosa terminology ya kuita watu wazuri. Kwa mfano 5:9 kitabu cha Mathayo.
Na sasa
Acha kwanza nikupe hiyo 5:9.
5:9 kitabu cha Mathayo.
Alafu acha hii Biblia tena inasema kuna wana wengine wa Mungu walikuja kuoa watoto wa binadamu.
Wengi sana.
Yaani hii ina story kadhaa. Sikiza habari. So wewe unatuambia moja, hebu sikiza.
Heri wapatanishi, maana
Heri wapatanishi, maana hao wapatanishi
hao wataitwa wana wa Mungu.
Ala, kumbe Biblia pia inasema mimi leo nikipata ukipigana na kaka yangu nikawawekea upatanisho mzuri, pia na mimi Biblia inaniita nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini kitambulisho yangu imeandikwa Salim mwana wa Mungu.
Hapana. Na sasa
6:1, nakupatia nafasi. 6:1, sikiza 6:1 Mwanzo.
Niulize.
6:1 Mwanzo. Ndio nikuonyeshe wana wengi wametajwa hapa. 6:1 Mwanzo. Wengine walitamani mademu hapa duniani wakakuja ati kuchukua. 6:1
Wana wa Mungu wengi tu. 6:1 kwenye kuandika, tasoma kama ilivyoandikwa Mwanzo kwenye kuandika. Ikawa wanadamu
Ikawa wanadamu
walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Yaani watoto wa kike walizaliwa kwa hawa wana wa Adamu.
Wana wa Mungu.
Sikiza vizuri, hebu angalia, anaangalia macho yake kama inaona vizuri. Hebu angalie vizuri asije akatetemeka bure.
Usitetemeke ndugu yangu.
Kuwa mpole. Haya, rudia ndio aone vizuri.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliwachagua.
Wana wa Mungu Kumbe Biblia hapa inatueleza hawa wana wa Mungu walikuwa jinsia gani?
Wa kiume. Na sasa
Ngoja kwanza. So sio mwana wa Mungu ni inatumia wi So walikuwa we Mungu alikuwa amezaa na nani hao?
wengi. wengi. Biblia haijasema.
Oh.
Ndio nikakwambia. So hapa kuna mambo mengi tu. Na ukiteremka walikuja na wakazaa, maanake walikuja na wakafanya ile mambo wewe unajua inafanyangwa na wakapata watoto.
Walikuwa wanaitwa wana
Sasa hapa John 3:16 huyu mwana mwenye anaongelelewa ndiye nani tumwamini?
Haijasema wala hatuwezi kuongeza. Haijasema nani.
Tutapigwa mapigo na
Haijaongeza. Sasa mimi huwezi kuniletea hapa nikaongeza mwenyewe.
Na hiyo ndio sababu sijachunga na Waislamu.
Asante sana. Na ukijiunga na Waislamu ujue huko hakuna watoto wa Mungu. Mungu ukiona Mungu ana mtoto maana yake atazeeka, mtoto wake arithi. Na Mungu wetu hazeeki, hachoki, hahitaji msaada wowote, wala kwa binadamu yoyote Mungu hahitaji msaada, kwa sababu mali yote ni ya Mungu. Hahitaji. Sasa atahitaji mtoto wa kazi gani Mungu? Atamsaidia nini Mungu? Hebu niambie, huyo mtoto wa Mungu atasaidia Mungu na nini? Wakati Mungu utajiri wote ni wake, kila kitu ni chake, dhahabu ni zake, Binadamu wote uhai wao ni wa Mungu, wanyama wote ni wa Mungu. Anahitaji mtoto amsaidie. Mimi nahitaji mtoto kwa sababu nitazeeka ama nigonjeke, mtoto anichukua nikimbize hospitali. Mimi nahitaji mtoto kwa sababu nitamtuma maji.
Lakini ni imagination yako. Lakini ni imagination yako.
Lakini Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Hebu nieleze kidogo, anahitaji wa kazi gani?
Hapo siwezi kueleza, labda ni
Sasa unaona wewe
Sasa hata wewe kumbe huwezi nielezea anahitaji wa kazi gani.
lakini
Kwa sababu Mungu mimi naona hana haja na hiyo, kwa sababu anapotaka jambo Mungu huliambia kun fayakun.
hiyo ni imagination yako.
Akitaka bingu ziwe aliziambia ziwe, bingu zikawa. Sasa anahitaji katoto ka kazi gani? Sisi tunahitaji katoto tucheze na katoto na nini, tufurahie. Ukienda nyumbani unaitwa dadi, dadi, nini hiyo? Unaona, kwa sababu unakaletea zawadi, kwa sababu najua katoto kakiwa kakubwa kataniangalia angalia labda uzeeni wangu, mimi nikishindwa kutembea katanishikilia shikilia.
unakuletea zawadi.
Mungu hazeeki. Mungu hakuna chochote anahitaji. Hata hao binadamu wote wakisema hawataabudu Mungu, Mungu anabaki ndio Mungu.
Na hiyo ndio tofauti iko kati ya Waislamu na Wakristo, na hiyo ndio imezuia hata Wakristo wengi. Juu mimi huwezi niambia naweza amini eti Mungu hana mwana. Mwana wake for God so loved the world that he gave his only begotten son. Na huyo mwana ndiye tunaye kumwamini. Yeyote amwaminie atapata uzima wa milele. Hivyo.
Hakuna tatizo. Na Mariamu naye ako na mtoto.
Yeah.
So Mariamu na Mungu wako na nani?
Mtoto wa Mariamu aliletwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Sina tatizo.
Roho Mtakatifu
Mimi nimekuuliza, sijauliza mambo ya Roho Mtakatifu, nimeuliza Mariamu naye ana mtoto.
ndio ana mtoto.
Mariamu si alizaa mtoto na akanyonyesha?
Ndio.
Na mtoto wa Mariamu anaitwaje?
Yesu na wengine hawajatajwa lakini majina, lakini wako
Oh, so huyu mtoto wa Mariamu bado ndio mtoto wa nani?
wa Mungu.
So Mariamu akimuona Mungu atamuhitaji wakati wako na mtoto pamoja?
Ule mtoto alizaliwa, hakuzaliwa direct na Mungu, alizaliwa through the Holy Spirit.
Mimi nauliza iwe amezaliwa kwa njia gani?
No.
Kwa sababu anayepeana watoto ni nani kwanza? Tulia, ndio nikupate vizuri.
Mungu
Oh, so Mungu ndiye alikupeana wewe kwa nani?
wanasema Mungu, watoto ndio Mungu, Mungu ndiye anapea watoto, anapeana watoto.
Anapeana watoto. So wewe Mungu akakupatiana kwa babako na mama ya?
Mamangu.
Babako akikuona hakuna shida. Babako akikuona anakuita mwana?
Mwanangu.
Ngoja dakika moja hii ipite. Wewe ukiona baba yako atakuita mwanangu, si ni kweli?
Ndio.
Na mamako akikuona atakuita mwanangu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na mama yako akiona babako anamuitangaje?
Bwanake.
Bwanake. Kwa nini anamuita bwanake?
Kwa sababu wameoana.
Kwa sababu wameoana wakapata nini?
Mtoto.
So anamuita bwanake kwa sababu walipooana walipata mtoto pamoja.
Pamoja.
Sasa Mariamu akiona Yesu atamuitaje?
Mwanake.
Naye Mungu akimuona Yesu atamuitaje?
Mwana.
Naye Mariamu akimuona Mungu kwa sababu amepata mtoto pamoja wataitanaje?
Hawakupata mtoto pamoja.
Oh, so hawakupata mtoto pamoja.
Hapo sikiza.
Usaelewa sasa. Unaona eh?
Hii story
Usaanza kuelewa.
huwezi niwekea maneno mdomoni ufikirie nitayaongea hayo. Iko hivi, Mungu na Mariamu ilikuwa through the Holy Spirit. There was no sexual intercourse between God na Mariamu.
Asante. So Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Asante sana, karibu. So usaelewa ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Karibu sana.
Hiyo nayo naelewa hiyo.
Hiyo unaelewa.
Lazima ungeelewa hiyo.
Sasa kama unaelewa Yesu kiumbe cha Mungu, mbona twapelekana mbio? Wewe usaelewa Yesu kiumbe cha Mungu na mimi nasema Yesu kiumbe cha Mungu, tusamaliza hayo.
Wewe hiyo tuko pamoja.
Hayo kumbe tuko pamoja. Karibu sana.
Lakini kuniambia eti si mwana wa Mungu.
Ala, si wewe umeniambia ni kiumbe cha Mungu?
Sasa tena umeruka tena.
Tena unaruka tena?
Na wewe mwenyewe
Ai, usije ukaruka tena, usanieleza kiumbe cha Mungu.
na usiku usiku kama Nikodemo bwana.
Ndio unaonekana usiku kama Nikodemo. Ama hauko ODSDA wewe? Hebu tuelezee hapo.
Hmm?
Ama huko ODSDA, kwa sababu wale waliniambia ni ODSDA.
Wewe unataka kujua mahali niko?
Uko pande gani? Uko kwa ngozi ama kwa nyama?
Mimi ni Mkristo.
Sema tu usione haya.
Sasa mbona waona haya?
Sina, mimi ni Mkristo hivyo tu.
Wa Jumapili Jumamosi?
Jumamosi.
Oh.
Si unaona tu. Si unaona msabato, lakini ako ODSDA yuko hii ingine. Unaona anaogopa ogopa kwa sababu oh,
Bana, si hivyo. Mimi si ati si nimesema mimi Msabato lakini Mkristo hivyo.
No.
Wasabato wamegawanyika, ndio nikakuuliza uko ODSDA ama hii ingine ya msalaba salaba.
Sasa wewe mimi nikishasema mimi Mkristo sasa wewe.
Lete swali. Pole, unajua unaona kama taaribu haribu mle. Hebu lete swali yako kwa leo tulisikie. Dakika ziko tatu naambiwa.
Sawa, Waislamu wanaamini Yesu alikufa.
Waislamu wanaamini Yesu alikufa. Alikufa ugonjwa gani?
Eh?
Alikufa ugonjwa gani?
Kusulubiwa.
Kusurubiwa huwezi kufa. Hata saa hiyo nikikuchukua nikupiga msumari hapa na hapa huwezi kufa, labda uwe mdhaifu sana.
Nchi ya Ufilipino huwa wanaabudu
Maanake watu wanasulubishwa hapa Ufilipino, watu wanapigiliwa msumari hapa na hapa huwezi kufa. Hata mtu anakatwa mkono hapa na hapa na hawezi kufa. Sasa wewe kama utapigwa kwa msumari ukufe, basi utakuwa mdhaifu mno. Labda wewe uko na ugonjwa mwingine kwa mwili.
na unakuta mtu amesulubiwa mpaka mara 10 mara.
Wako hata Filipino hapa watu wanasurubiwa kila wakati na hawakufi. Sasa mtu atakufaje kwa kusurubiwa?
Sasa
Ugonjwa gani ilimuua haswa?
mbona nyinyi mnapinga na Biblia inasema Yesu alikufa?
Alikufa kwa ugonjwa gani? Ndio nataka nijue.
Si alisulubiwa?
Ukisurubiwa unakufanga?
Si unakufa? Mtu aki overbleed anakufa. Yesu hakusulubiwa, ali overbleed.
Oh, kumbe sasa ndio umekuja.
Si ndio alisulubiwa?
Kumbe Yesu
Damu.
alimwaga damu sana ikaisha kwa mwili ndio akakufa. Andiko gani inasema Yesu alimwaga damu sana ndio akakufa?
Tupe andiko.
Tupe andiko hiyo kwa Biblia. Andiko gani nasema Yesu alimwaga damu sana ndio akakufa? Nyinyi wa Sabato mna mengi.
Si wa Sabato, ni ukweli.
Hebu lete hiyo andiko inayosema Yesu alimwaga damu mingi ndio akakufa.
Hii ni mpya hii.
Hii mpya hii, hata mimi sijasikia Suleimani, hii mpya hii.
Unasikia nimeuliza hivi swali yangu. Unajua wewe unataka kunidivert.
Swali yako weka.
Mbona nyinyi mnapinga Yesu hakukufa na Biblia inasema Yesu alikufa?
Sijajua kwa sababu Biblia hatujapata imepewa nabii gani tungekubali. Tunajua vitabu vinne, kitabu ya Nabii Musa, kitabu ya Nabii Daudi na kitabu ya Nabii Isa ibn Maryam na hii Qur'an. Na Qur'an inasemaje kuhusu Nabii Isa? 457 Qur'an. Yaani wewe kijana mzuri sana. Isipokuwa tu unakimbilia kule ODSDA. Wewe kijana mzuri sana. Sikiza habari.
Na hizi taarifa hujanipa. Kwa jina la Mwenyezi hujanipa hizi taarifa mpya.
Hajakupa taarifa. Kahama. Zamani alikuwa SDA ingine
Hapana wewe.
Umehama kimya kimya ndugu yangu.
kahamia ODSDA.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Na kwa ajili ya kusema kwao. Bali teremka.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Malizia.
Wao kabisa,
Tulia, ndio ukaona ako na shaka kusema Yesu kauawa. Kaniambia Yesu hakuuawa, alitoa damu mpaka akafa ikaisha kwa mwili. Malizia.
Kusulubiwa.
wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa hakika Shote ni kilia Mungu asaa maliza, njoo kesho mapema na hizo aya tumalizane kesho. Manake saa hii tunakimbia kwenda kusali, njoo kesho ODSDA, kesho mapema. Mimi nakupa nafasi ulambe vizuri kesho, usiwe na usinilete down. Alafu niletee hiyo andiko Yesu kamwaga damu mpaka akafa.
Na wewe tumekubaliana Yesu alisulubiwa.
Mimi sijakubaliana. Mimi nimekuambia hiyo mambo yote ya uongo hayako. Kesho mapema njoo inshallah.
Sawa, Biblia inasema Yesu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.